Yes bwana, hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level, na leo nimekuletea ngoma 10 za Harmonize zenye watazamaji wengi YouTube. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama nilivyokuambia kwamba nimekuletea ngoma 10 kali za Harmonize zenye watazamaji wengi YouTube, lakini sio watazamaji bali pia ni hit song kutoka kwake Harmonize. Sasa nina ngoma kama nilivyokuambia takriban 10 ambazo nikizitaja hapa naamini moja kwa moja utaona kile ambacho mimi nakisema basi ni sahihi, na kama basi nitakuwa nimekosea sehemu, wewe ni wakati wako kuweza kunirekebisha ama kuweza kutoa neno lolote pale sehemu ya comment, kwa sababu ile imewekwa kwa ajili yenu nyinyi mashabiki haswa wa Top Level. Of course ngoma ambayo ya kwanza ambayo ina watazamaji wengi sana, na hii ni ngoma kutoka kwake Harmonize. Imepita miaka 6 ambapo Harmonize aliweza kukaa chini na kuweza kuandika mistari ya Kwangwaru, na akaona bora aweze kupiga na ndugu yake kaka yake Diamond, na ndipo ambapo ikapatikana Kwangwaru, moja kati ya hit song kutokea hapa Tanzania, na ni song ya taifa by the way. Kwangwaru ina jumla ya watazamaji milioni 114 upande wa YouTube. Nadhani ukienda kuitazama utaona uhalisia kweli hii ngoma ina watazamaji milioni 114, na imepita miaka 6 iliyopita tangu Harmonize pamoja na Diamond watu brace na ngoma ya Kwangwaru ambayo ina jumla ya watazamaji kama nilivyokuambia 114. Katika ngoma ambazo zina jumla ya watazamaji wengi sana Tanzania katika upande wa YouTube, basi Kwangwaru ni moja kati ya ngoma ambayo ipo yani katika ile top ambayo 10 ya ngoma ambazo zina jumla ya watazamaji wengi zaidi, ukiachana na ile ya Diamond pamoja na Enos remix Yope ina jumla ya watazamaji takribani milioni 200, na basi Kwangwaru nayo ni moja hapo ikiwa na watazamaji milioni 114 na imetimiza miaka 6. Of course ngoma ya pili ambayo nimekuandalia ni ngoma ya Bado, Harmonize akimpa shavu Diamond kwa mara nyingine tena katika ngoma za Harmonize ambazo zina watazamaji wengi zaidi, basi Bado ni nafasi ya pili ambapo ina jumla ya watazamaji milioni 40 na ina jumla miaka 8 tangu Harmonize aweze kuitoa na kumpa shavu ndugu yake Diamond Platnumz. Hawa bwana, hapa nataka nizungumze kidogo. Combination ya Diamond pamoja na Harmonize, it's like kwamba ilikuwa ni combo sana na watu wanaipenda sana. Ukiangalia kwenye Kwangwaru, ukiangalia kwenye Bado, unanielewa, utaona kabisa hapa kwamba hawa watu wakikaa pamoja kuna combo fulani ambayo inanoga zaidi. Kwa hiyo Bado inashikilia nafasi ya pili katika ngoma 10 za Harmonize zenye watazamaji wengi YouTube, lakini pia ni hit song. Moja kati ya hit song ambayo ilitokea miaka 8 iliyopita, basi Bado yake Harmonize akimpa shavu kakake Diamond ilikuwepo. Sasa hiyo ni Bado nafasi ya pili. Nafasi ya tatu bwana ni Magufuli. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize aliamua kuitoa kwa ajili ya kuweza kusifia mazuri ya aliyekuwa rais wetu John Pombe Magufuli. Sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Harmonize aliweza kutoa nyimbo hii kwa ajili ya kuweza kusifu mazuri na mambo ambayo marehemu Magufuli aliyaweza kuyafanya wakati yuko madarakani. Of course moja kati ya ngoma ambayo kiukweli katika sherehe zote za serikali basi hii hapa ilikuwa inaweza kusikika masikioni mwa watu kila sehemu ambapo kutakuwa na sherehe za serikali, basi ngoma ya Magufuli ambayo Harmonize alitoa miaka 4 iliyopita basi ilikuwa ikisikika sana masikioni mwa watu. Of course ngoma ya Magufuli yake Harmonize ina jumla ya watazamaji milioni 36 na ni ngoma ya tatu kutoka kwa Harmonize ambayo ina watazamaji wengi zaidi. Upande wa YouTube katika chaneli yake ina jumla ya watazamaji milioni 36 na ina miaka 4 tangu Harmonize aiweze kuiachia yeye na kuweza rasmi kujulikana kwa Watanzania, lakini pia kusikika masikioni mwa Watanzania. Of course ngoma ya Magufuli ni ya 4 kutoka kwa Harmonize. Of course ngoma ya tano ambayo nimekuandalia katika ile listi ama ngoma 10 za Harmonize zenye watazamaji wengi YouTube, basi ngoma ya tano ni Aiyola, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumintroduce Harmonize mara baada ya kusainiwa kunako miamba WCB Wasafi, Na ndipo Harmonize akaja kuiachia kigongo kinachoitwa Aiyola, moja kati ya ngoma ambayo iliweza kuwachanganya watu, hasa kujua huyu ni Diamond ama huyu ni nani, maana sauti zilikuwa zinafanana kinoma zaidi, na watu wakawa wanamshindanisha Harmonize pamoja na Diamond kwamba Harmonize amekuwa akimwiga sana Diamond hata sauti. Of course Aiyola ina jumla miaka 8 tangu Harmonize aweze kuiachia na ina jumla watazamaji milioni 33. Aiyola kutoka kwa Harmonize nafasi ya 5 na hit song ambayo ilitokea miaka 8 iliyopita. Of course ngoma ya sita ambayo nimekuandalia hii leo katika ngoma 10 za Harmonize zenye watazamaji wengi YouTube, basi ni ngoma ya Single Again, moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ni anthem almost duniani. Of course Single Again ikiwa na watazamaji milioni 31 na iliachiwa mwaka mmoja uliopita. Of course tunafahamu kwamba nadhani hapa kila mtu ni shuhuda wa Single Again, jinsi ambavyo ilivyopenya sio Tanzania tu bali katika nchi kubwa kubwa ambazo wewe unazifahamu, lakini pia mastaa kibao wakifanyia challenge hii Single Again kutoka kwake Harmonize, ikiwa na jumla ya watazamaji milioni 31 upande wa YouTube, na ni ngoma ya sita kutoka kwa Harmonize katika ngoma 10 za Harmonize zenye watazamaji wengi YouTube. Nafasi ya saba ni Matatizo. Of course moja kati ya ngoma ambayo kikweli ilikuwa inapendwa zaidi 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 ni Matatizo, ambapo Harmonize aliweza kutumia wasaa wake kukaa chini na kuweza kuandika mistari ambayo ilikuwa imegusa watu, haswa kwa kile ambacho Harmonize amekiimba kuhusiana na matatizo, kwa sababu matatizo humkuta kila binadamu. Ukiwa binadamu basi matatizo lazima yakukute. Kwa hiyo Harmonize alikaa chini na kuweza kuandika Matatizo miaka 7 iliyopita, na ikawa ni moja kati ya ngoma ambayo ina watazamaji wengi sana katika ngoma 10 za Harmonize ambayo hii leo nimekuandalia, ikiwa nafasi ya 7 ina watazamaji milioni 28. Hii ni Matatizo kutoka kwake Harmonize. Of course ngoma ya saba ni Mandakiwe. Hii ni remix kutoka kwake Harmonize na ina jumla watazamaji milioni 28. Ina miaka miwili iliyopita. Of course nadhani kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambayo kikweli katika upande wa kubang, katika upande wa piano imeweza kuweka record kiukweli. Ina jumla watazamaji milioni 28 na ilikuwa ni poa sana, watu walikuwa wanaipenda sana. Of course hiyo ni Mandakiwe ikiwa na watazamaji milioni 28 na ina jumla miaka miwili tangu iweze kuachiwa. Of course ngoma nyingine ambayo nimekuandalia ni Atarudi ambayo ina jumla ya watazamaji milioni 27 ikiwa na miaka 5 tangu Harmonize aweze kuiachia. Basi Atarudi yake Harmonize ikiwa na watazamaji milioni 27. Of course hii Atarudi ni moja kati ya ngoma ambayo ina historia, by the way, ina ka ujumbe fulani ambapo wale watu ambao wako katika mapenzi, katika familia, nadhani kwamba wakienda kuitazama ama kama washai kuitazama basi wataelewa nini inamaanisha kwamba Harmonize aliweza kukaa chini na kuweza kuandika ngoma hii haswa akiwa target watu ambao wako katika migogoro haswa ya kifamilia na kuacha watoto na kuweza kutarikiana. Of course hiyo ni Atarudi, ina jumla watazamaji milioni 27 na ina jumla miaka 5 tangu Harmonize aweze kuiachia. Ngoma nyingine bwana ni Nitaubeba ambayo ina jumla watazamaji milioni 24 na imepita mwaka mmoja tangu Harmonize aweze kuiachia. Of course Nitaubeba ina utofauti kidogo na ngoma zingine ambazo nimekutajia. Nitaubeba bwana, hii ilipelekea yeye Harmonize kuweza kuandika hii ngoma mara baada ya kuweza kuingia katika mapenzi na Kajala Masanja. That's why Harmonize akaamua kuandika ngoma hii Nitaubeba ambayo ilikuwa ni hit song masikioni mwa watu na ina jumla ya watazamaji milioni 24 ndani ya mwaka mmoja. Hiyo ni Nitaubeba. Na ngoma ya mwisho ambayo inatufungia listi ya ngoma kali za Harmonize zenye watazamaji wengi YouTube basi ni Nambie ambayo alitoa Harmonize wakati yuko katika penzi zito na mtoto Jacqueline Wolper. Na hii ngoma bwana ina jumla watazamaji milioni 24 na ina takriban mwaka mmoja. Kama unakumbuka kale ka verse Raji, basi naamini kwamba ni hii hapa Nambie kwake yake Harmonize ikiwa na jumla watazamaji milioni 24 Na ndiyo ngoma ambayo inatufungia listi hii ambayo nimekuletea ngoma kali za Harmonize zenye watazamaji wengi YouTube. Of course, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Kufika hapa sina ziada. I'm signing out. Bye bye.